Mtazamaji wa Extra Online TV, naendelea kukusogezea taarifa mbalimbali zikiwemo za tetesi za usajili mara baada ya michezo au ligi mbalimbali kumalizika barani Afrika. Kubwa zaidi ni inaelezwa kuwa nyota wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba Clatous Chota Chama yupo kwenye hesabu za kuwindwa saini yake na timu moja kutoka nchini Morocco. Ni Far Rabat ambayo kwa sasa inafundishwa na kocha wa zamani wa klabu ya wekundu Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck, raia wa Ubelgiji ambaye aliibuka huko msimu huu akitokea katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Baada ya kubwaga manyanga ndani ya klabu ya wekundu Msimbazi Simba, kocha huyo ambaye alisema kuwa sababu za kifamilia zilimfanya asepe Simba amekuwa akitajwa kuhitaji saini ya Clatous Chota Chama kuongeza makali katika kikosi hicho. Taarifa zimeeleza kuwa moja ya viungo ambao Sven anawatazama kwa ukaribu ni pamoja na Chama, kwa kuwa alikuwa anakubali uwezo wake na hata alipokuwa Bongo alikuwa ni chaguo lake la kwanza katika michezo mbalimbali ambayo alikuwa akiweza kuiwakilisha katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba kama kocha mkuu ambaye alikwisha kuondoka katika klabu hiyo na kuchukuliwa nafasi yake na Didier Gomes da Rosa ambaye amekuwa na msimu mzuri katika kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu wa mwaka 2020-2021 Sven alipokuwa akiinoa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alishuhudia kiungo wake huyo akiibuka kuwa mchezaji bora, ambapo alisepa na tunzo hiyo baada ya kufunga mabao mawili na pasi 10 za mabao, jambo ambalo lilimfanya awe na rekodi bora kuliko wote kwa msimu uliopita. Pia kwa msimu huu wa 2020-2021 Chama amekuwa bora kabisa, yani Clatous Chota Chama amekuwa bora kabisa, ambapo ametoa jumla ya pasi 15 na kutupia mabao 8, jambo ambalo limemfanya aonekane bora zaidi katika kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na hichi basi, kocha huyo wa zamani wa klabu hiyo ametamania au amewiwa kumtafuta au kutafuta saini ya Clatous Chota Chama mara baada ya kuona uwezo wake ambao amekwisha kufanya katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kutamani angekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao angewataka katika timu ambayo kwa sasa yeye husimama kama kocha mkuu na kufanya mambo ambayo yanaweza kuleta manufaa zaidi katika klabu hiyo. Lakini kumbuke Clatous Chota Chama ni mchezaji bora pia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, klabu hiyo ipo tayari kumtolea nje au kumfanya akatafute changamoto nyingine katika klabu nyingine kwa dau tofauti? Lakini kumbuke ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kutoka katika klabu hiyo kwa dau kubwa zaidi, ukifanania na Luis Jose Miquissone, huyo huyo Clatous Chota Chama, lakini pia na baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekuwa ni wachezaji bora zaidi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wanaoleta matokeo mazuri na kufanya klabu hiyo iendelee kung'aa. Ni kocha huyo ambaye yupo tayari kutoa chochote kwa ajili ya kumchukua mchezaji huyo, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wake bora katika kipindi ambacho yupo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na huwezi kumkosa katika kipindi cha kwanza kama ambavyo alikuwa anamfanyia kila wakati kutokana na uwezo aliokuwa nao. Na sasa ametamaniwa au amekuwa na nafasi nzuri katika macho yake kwa kuwa amemtazamia kwa muda mrefu mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa, na yeye amekuwa tayari na akizungumza na baadhi ya viongozi katika timu aliyokwenda kuwa kama kocha huko kwa ajili ya kumpata Clatous Chota Chama kuja kuchezea katika klabu hiyo. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii ambayo imekuwa ikimhusisha mchezaji huyo kutoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama kwenda kuchezea katika klabu nyingine ambayo alikuwa akifundisha kocha wake wa zamani ambaye ni Sven Vandenbroeck, ambaye alikuwa ni miongoni mwa makocha wazuri katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini alikwisha kuondoka na kwenda kufundisha katika timu nyingine mara baada ya kusema na matatizo ya kifamilia na hakutokurudi tena, na ndipo hapo Didier Gomes da Rosa aliweza kuchukua nafasi kama kocha mkuu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu zaidi na kwa uharaka zaidi. Lakini kama umefanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.